Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuanza tena wiki yetu ya darsa. Darsa yetu ni ya siku tatu, Jumapili, Jumatatu na Jumanne, lakini tunasoma fiqhi ya Imam Shafi radhiallahu anhu, na kitabu tunachotumia ni kitabu Matnu Abi Shujaa. Tumemaliza mlango wa swala katika wiki iliyopita na ilikuwa tuingie mlango wa zaka, lakini kwa sababu tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, tuliahidiana kwamba tuuruke mlango wa zaka na tusome mlango wa saum, mlango wa funga ya Ramadhani, kwa sababu ndiyo ipo mbele yetu. Funga ya Ramadhani ipo mbele yetu. Kwa hiyo tumeruka mlango mmoja, tutakuja kuurudia huo tuliouruka, lakini tunataka tutumie huu wakati kujifundisha saumu ya Ramadhani. Kwa hiyo mlango wa zaka tutauruka na matokeo yake tutasoma mlango wa saumu. Inaitwa kitabu siyam, kitabu asiyam. Kama kila mmoja ameona kitabu siyam, hapo ndipo tutakapoanza leo. Na kabla ya kuingia kwenye kitabu, tuanze na utangulizi. Saumu ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Hadithi ya Imamu Bukhari imetaja, wakati anazitaja zile nguzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza shahada mbili, swala, zaka, haji, alafu akamalizia saumu. Katika riwaya ya Imam Muslim katika kitabu cha Sahihi Muslim, Imam Muslim riwaya aliyoipokea yeye imeanza shahada, swala, zaka, saumu, haji. Kwa hiyo utaona riwaya mbili, moja imetanguliza haji ya Imam Bukhari na riwaya ya Imam Muslim imetanguliza saumu. Na wanazuoni wamehtilafiana kipi bora kuliko kingine, saumu ni bora kuliko haji au haji ni bora kuliko saumu. Wapo wanaona kwamba haji ni bora kuliko saumu, na wapo wanaona kwamba saumu ni bora kuliko haji, lakini hiyo sio somo letu. Somo letu ni saumu. Neno saumu lugha, kilugha ni kujizuia. Kujizuia na kitu chochote kile, katika lugha ya Kiarabu kunaita saumu. Yaani hata kama umeamua kwamba mimi sitoki ndani, wewe umefunga. Mimi sizungumzi, kama alivyopewa maelekezo mama yake Nabii Isa kwamba wakikuuliza kuhusu huyu mtoto waambie mimi leo nimefunga, falan ukallima alyauma insiya, leo sintozungumza na mtu. Kwa hiyo kile kitendo cha kutokuzungumza kinaitwa somo.
Kwa hiyo maana ya saumu kwenye lugha maana yake ni pana kuliko kwenye sheria. Ama saumu kwenye sheria huwa al-imsaku anil muftirat min tului alfajiri sadiq ila ghurubi shams. Ama kisheria saumu ni kujizuia na kila kitu kinachofutarisha kuanzia alfajiri ya kweli mpaka linapozama jua. Hii ndio saumu, kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo saumu kisheria. Kwa hiyo utaona kisheria saumu ni neno limejifunga kwenye vitu fulani, sio kila kitu kama kwenye lugha. Na ni faradhi kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayeshuhudia mwezi umemkuta yuko hai na afunge. Hiyo ni amri. Lakini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunya alislam ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqami sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan walhaju liman istataa ilayhi sabila. Zote hizi dalili zinaonyesha kwamba kufunga ni lazima. Lakini kama kutiba ala alladhina min qablikum, saumu haikuwa katika umma huu tu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga umma zilizopita kabla yenu. Msije mkajiona nyinyi wanyonge kwamba nyinyi peke yenu ndio mmelazimishwa kufunga. Waliopita nao walilazimishwa kufunga. Kwa hiyo sisi tunafunga siku 29 au 30. Ima tufunge siku 29 kama mwezi ni mpungufu, au tufunge siku 30 kama mwezi umekamilika. Lakini bima yathbutu bihi alhilal, ili tuweze kufunga, tuseme kesho tunafunga, mwezi unathibiti kwa njia gani? Mwezi ili tulazimike kufunga unathibiti kwa moja ya njia mbili, njia mbili tu, moja ikiwepo basi tutafunga, ima kwa kuona au kwa kukamilisha 30 Shaabani. Moja ya njia mbili, ima mwezi uandame wenyewe, mwezi 29 jioni tuone mwezi umeandama, tutafunga. Hatukuona mwezi, tutakamilisha Shaabani 30. Ikikamilika Shaabani 30, siku inayofuata lazima kufunga. Hapa hatuangalii tena mwezi. Baada ya kukamilisha Shaabani 30 tutaingia kufunga moja kwa moja. Sasa katika kuona kuna mambo mawili, haiwezekani watu wote wauone mwezi mwandamo. Sasa kuona nako kuna mara mbili, kuna kuona na kuletewa taarifa na watu ambao wanaaminika kwamba wameuona. Sisi tunaelewana? Taarifa zikija za mwezi kwamba umeandama, hizi taarifa zitafanyiwa kazi, lakini zio zimetoka kwenye mamlaka iliyoteuliwa, hasa hasa katika nchi zetu hizi ambazo haziongozwi na sheria za Kiislamu. Maelezo ya wanazuoni wanataka taasisi kubwa zilizoko katika hizo nchi zikae pamoja, zikubaliane jambo moja, ziandae kamati ya mwezi ambayo itashughulika na kutafuta mwezi kwa kutaka kuuona, au zitashughulika na kutafuta habari za kuonekana mwezi katika maeneo mengine, iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Sisi tunaelewana? Sasa hatuendi hivi kibubusa bubusa, na tutasoma katika mlango wa nia, kwa sababu katika nguzo za somo ni nia. Kwa hiyo tunaweza tukauona katika nchi au tusiuone, tukapata habari katika nchi ambayo imeuona. Madhali habari za nchi ile tunaziamini ni thika, wakitupa habari ni kama vile na sisi tumeuona. Sisi tumeelewana? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, au katika riwaya nyingine sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Sawa? Fa idha raaitumuhu fasumu, mkiuona mwezi fungeni. Mkiuona mwezi nyinyi wa nchi fulani, mkiuona mwezi Waislamu, yani Muislamu atakapouona mwezi popote anatakiwa afunge na awape habari wenzake wafunge, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar, taraa annasu lhilala faraaituhu faakhbartu nabiya sallallahu alayhi wasallama anni raaituhu fasama wa amara nnasa bisiyam. Sawa. Ibn Umar anasema, sahaba huyu mtoto wa Umar ibn al-Khattab anasema, sisi tulikuwa Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetoka kutazama mwezi. Katika watu wote waliotoka kutazama mwezi, faraaituhu, mimi nikauona. Alivyouona alikwenda wapi? Anasema fa akhbartu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, habari ya kuona mwezi nikampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeuona. Faswama, Mtume akantia nia ya kufunga. Wa amara nnasa bisiyamihi, akawaamrisha watu wote kesho kufunga. Sawa. Kwa hiyo mwezi akiuona Muislamu akatoa taarifa, na huyu Muislamu ni thika, akapeleka taarifa kwa muhusika kama alivyofanya Ibn Umar. Hakuwatangazia maswahaba pale, mimi nimeuona. Kauona mwezi, kaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, raisu daula, rais wa dola ya Kiislamu ndo anayetangaza mwezi. Fasama, Mtume akatia nia ya kufunga. Wa amara nnasa bisiyamihi, Mtume akaamrisha watu kesho wafunge. Sasa tuchukue mfano hapa kwetu. Hapa kwetu tumegawanyika makundi mawili, na haya makundi hayakubaliki aqlan wa shar'an, Hayakubaliki kiakili na kisheria. Yaani watu kwenye nchi moja au mji mmoja wagawanyike mara mbili. Lakini ndivyo ilivyo hapa kwetu, hatuna njia nyingine. Wewe kuna upande ambao umechagua, ima utafunga na mwezi wa kimataifa au utafunga na mwezi wa taifa lako. Hakuna kundi la tatu, makundi yako mawili. Sasa ikitokea umeuona mwezi, peleka kule ambako wewe unaamini kwamba hawa ndio mimi ninawafuata. Tumeshindwa kukaa pamoja. Wewe umeuona mwezi na wewe ni BASUTA, peleka taarifa zako kwenye kamati ya mwezi ya BASUTA. Wale BASUTA sasa wakiridhika na zile taarifa zako, wao ndio watakaotangaza mwezi. Na wewe uko upande wa pili, wewe unakubali mwezi wanaotangaza kamati ya mwezi ya BAKWATA, mwezi umeuona au umepata taarifa za mwezi, peleka kwenye kamati ya mwezi ya BAKWATA, wao ndio wafanye nini? Watangaze ule mwezi. Lakini haifai sasa wewe kuanzisha kundi la tatu kwamba uko Njombe, sijui uko Ruvuma, sijui uko Kigoma, sijui uko Mwanza, sijui uko Mtwara, umeuona mwezi, badala ya taarifa za yule mwezi kupeleka kwenye kamati husika, wewe ukarekodi klipu, mimi fulani bin fulani ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, niko na al-akhi fulani hapa, wote tunashuhudia tumeuona mwezi sehemu fulani, unatuma kwenye magrupu. Wewe unaleta taharuki, kwa sababu hilo tangazo lako litawafikia baadhi ya watu tu, haliwezi kufikia kundi zima linalofuata mwezi wa mlengo huo. Wewe utaleta taharuki, na taharuki haifai. Sisi wenyewe tulishagawana, huku kugawana kwenyewe hakufai, huku kugawana tulikogawana hakufai. Sasa wewe usilete mgawanyiko zaidi. Sisi tunaelewana? Sasa kuna watu wa mwezi wa kimataifa na watu wa mwezi wa kitaifa, na mimi hapa sioni tofauti, sioni tofauti. Mtu anaposema mwezi wa kimataifa na mwezi wa kitaifa, mimi sioni tofauti, kwa sababu katika haya makundi yote mawili naona wote wanafata, kupo uwezekano wa kufata mwezi wa kimataifa. Ukisema mwezi wa kimataifa ni mwezi gani na mwezi wa kitaifa ni mwezi gani? Kwa mfano, wanaosema sisi tunafuata mwezi wa kimataifa ni kwamba mwezi utakapoandama popote wao watafunga. Wanaosema tunafuata mwezi wa kitaifa, kitaifa maana yake unalazimika ufuate mwezi wa nchi yako tu, lakini ukifuata mwezi kutoka Kenya umeshafuata mwezi wa kitaifa, sio kimataifa, sio kitaifa tena. Sisi tunaelewana? Wewe useme tu mimi sifuati mwezi wa kimataifa wa mbali, nafuata mwezi wa kimataifa, haya mataifa yanayonizunguka tu basi. Si naeleweka au nasema peke yangu? Tuko sawa? Kwa sababu wewe ukisema Uganda wakitangaza mwezi nitaufuata, Kenya wakitangaza mwezi nitaufuata, Zanzibar wakitangaza mwezi nitaufuata, yote haya ni mataifa. Umeshafuata mwezi wa kimataifa. Kwa hiyo jambo la msingi, Madhali kuna pande mbili, wewe umesikia habari za mwezi, peleka pande ambayo wewe umeelemea huko, mlengo wao ndio unaona una nguvu kwako, peleka taarifa zako pale. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ni muhimu nalo kulijua, ikitokea wewe umeuona mwezi peke yako, mwezi wa kuingia Ramadhani umeuona peke yako, ulivyouona wewe peke yako au wawili, mmepeleka kwenye kamati, kamati ambayo nyinyi ndio mlengo wenu, mmepeleka habari za mwezi kwenye ile kamati ambayo nyinyi ndio mlengo wenu. Watu wa ile kamati wakakataa, wakakutazameni, wakikuchunguzeni, wanaona hawa hatutangazi bwana mwezi wenu, na nyinyi mmeuona au wewe umeuona. Nini sheria inataka ufanye? Nini sheria inataka ufanye? Mwezi umeuona haswa, na we macho yako ni makali, yameuona mwezi, wewe umeuona, lakini kamati imekataa. Iwe ni kamati ya Basuta au ni kamati ya BAKWATA, imekataa mwezi wako. Nini sheria inataka ufanye? Haya, tunaanza na Al-Imamu Shafi. Imam Shafi anasemaje? Mwezi umeuona na kamati imekataa. Anasema man raa hilala Ramadhani wahdahu au raa hilala Shawali wahdahu, atakayeona mwezi wa kuingia Ramadhani au akauona mwezi wa kutoka Ramadhani peke yake, wa akhbara bihi alqadhi, taarifa zile akapeleka sehemu husika kwa kadhi atangaze, au ahla baladihi falam yakhudhu bishahadatihi, au akawatangazia watu wa pale anaokaa nao, lakini hawakuchukua habari yake, hawakuifanyia kazi, wameikataa. Fahal yasumu wahdahu am la yasumu illa maa nnasi, huyu mtu afunge peke yake au asubiri afunge pamoja na watu wengine? Anasema fi dhalika thalathatu aqwali ahli lilmi rahimahumullah. Anasema masala haya wanazuoni wamegawanyika kauli tatu. Sasa sikia kauli moja baada ya nyingine. Alqaulu alawwal, wanazuoni wa kauli ya kwanza wanasemaje kwa mtu ambaye ameuona mwezi muandamo au kutoka Ramadhani? Annahu ya'malu biruyati nafsihi fil mawdi'aini, sawa, ataufanyia kazi mwezi aliyouona yeye katika sehemu zote mbili, katika kuingia Ramadhani na kutoka. Yesi kauona, akiuona wakati wa mwanzo wa kuingia Ramadhani atafunga, na akiuona wakati wa kutoka Ramadhani atafungua. Sisi tumeelewana? Kazi kakataa. Fayasumu fi awali shahri, atafunga mwanzo wa mwezi kama umemuona mwezi muandamo peke yake. Wayuftiru fi akhirihi munfaridan, na ataftari mwisho kama ameuona mwisho wa Ramadhani peke yake. Lian la yukhalifa aljamaa, ili asiende tofauti na jamaa. Atafunga siri na atafungua siri. Madhali taarifa zake zimefanya nini? Zimekataliwa siku, kwa sababu yeye mwezi kafanya nini? Kashauona. Thabata indahu, Mwezi umethibiti kwake kwamba kauona, faman shahida minkum shahra falyasum. Anasema wa hadha qaulu limamu Shafi, anasema hii ndio kauli ya Imam Shafi. Wa riwayatu an Ahmadi, na riwaya nyingine kutoka kwa Imamu Ahmadi. Wa madhhabu Ibn Hazmi, na ndio madhhabu ya Ibn Hazmi rahimahumullahu taala. Ushahidi wao faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeona mwezi ameushuhudia na afunge. Sasa huyu kashuhudia, sawa. Qalu yafalu dhalika sirran, atafanya hayo kwa siri, yani atafunga mwanzo kama ameuona mwezi na watu wote, kadhi kaukataa, kamati za mwezi zimeukataa, atafunga siri. Hata la yu'lina bimukhalafati nnas wa hata la yuaddi dhalika ila isaati dhanni bihi, atafanya hivyo kwa siri na hatotangaza, ili asiende tofauti na watu na isije ikapelekea watu wakamdhania vibaya. Yani kila mtu akijua we kama umefunga siri, watu huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi, watu watakudhania vibaya. Haithu yarahu nnasu muftira wa hum swaimun, kama ni kutoka kwa mwezi, watu wengine wakuone wewe unakula wakati watu wote wamefunga. Kwa hiyo utafunga siri na utafungua siri. Hii ndio kauli ya Imam Shafi na riwaya katika madhehebu ya Imamu Ahmed. Sawa. Kauli ya pili, wanasema innahu ya'malu bi ru'yati nafsi fi awali shahrin fayasumu munfarida sirran. Anasema tutakaomruhusu yeye ni kuingia Ramadhani, akiuona mwezi wa kuingia Ramadhani na kamati za mwezi zimekataa habari zake, atafunga kwa siri. Ama fi akhiri shahr, ama kwenye kutoka mwezi, wanakhtilafiana Imam Shafi, fala ya'malu bi ru'yati nafsihi wa innama yafturu ma'a nnasi. Kwenye kutoka mwezi Shawwali, Ramadhani imekwisha, kauona mwezi yeye peke yake, anasema asifanye hivyo, asile. Wa innama yafturu ma'a nnasi, atafutari pamoja na watu, atasubiri ile siku ambayo watu wote wamefutari, atafutari yeye. Wa hadha madhhabu jamhuri ulama, anasema na hii ndio wanazuoni wengi ndio kauli yao hii. Kwa hiyo wewe hata ukifunga siku 30 na Ramadhani ikaisha 29 kwa wenzako, wewe kwako 30 itakulazimu ufunge ile ya 30 wasubiri wenzio. Anasema minhum Abu Hanifa wa Malik wa Ahmadu wa Ahmada radhiyallahu anhum. Hii ndio kauli ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Maliki na Imamu Ahmad, kwamba tunakupa nafasi, ukiuona mwanzo wa mwezi funga, lakini mwisho wa mwezi hauwezi kwenda peke yako, uende pamoja na wenzio. Hii ni kauli ya pili. Anasema kad ikhtara hadha alqaulu Ibn Uthaymin rahimahullah, na kauli hii vile vile ameichagua Ibn Uthaymin rahimahullah. Tuende kwenye kauli ya tatu. Anasema alqaulu thalith, kauli ya wanazuoni watatu, annahu la ya'malu biruyati nafsihi fil mawdi'aini, hakuna kuufanyia kazi mwezi uliouona, si mwanzo si mwisho. Umeuona mwezi mwenyewe, kamati imekataa, Nini ufanye? Wanasema hakuna kufunga wala hakuna kufungua. Fayasumu wayuftiru maa nnas, atasubiri afunge na watu, na kuftari atasubiri aftari na watu. Hakuna mwezi wako huu mulgha, hauna kazi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo katika sehemu zote mbili hautoufanyia kazi mwezi. Ima umeuona wakati wa kuingia peke yako, taarifa zako zimekataliwa, utasubiri taarifa zitangazwe, wewe peke yako ufunge. Umeuona wakati wa kutoka, hautofungua, utasubiri ufungue pamoja na watu wengine. Anasema wa ilaihi dhahaba al-Imamu Ahmad rahimahullah, Ahmad rahimahullah. Hii ni kauli ya Imamu Ahmad kwamba riwaya zote mbili hautozifanyia kazi. Dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumukum yauma tasumun wa fitrukum yauma tafturun wa adhakum yauma tudahun. Mtume anasema funga ni ile mnayofunga wote pamoja, na idi ni ile mnayokula wote pamoja, na kuchinja, sikukuu ya kuchinja ni ile ambayo mnachinja wote pamoja. Sisi tumeelewana? Kauli ngapi? Chagua tu ya kuifanyia kazi. Kama umeuona mwezi peke yako na kamati zote zimekataa kutangaza huo mwezi, utafanya moja ya kauli tatu. Ima uache kabisa kufanyia kazi mutlakan, usubiri utangazwe, au kauli ya pili usubiri, utafanyia kazi kuingia kwa Ramadhani tu, utafunga siri, lakini kutoka utasubiri utoke na wenzio. Au kwa kauli ya Imam Shafi utafanyia kazi yote mbili, lakini utafunga kwa siri na utafungua. Yote hii wanazuoni wameweka ili kusitokee nini? Kusitokee mgawanyiko kati ya Waislamu. Basi ndio lengo lao. Sasa kinachotokea sisi hapa kwetu, na watu wengine wanafurahi, yaani hiyo hiyo nyumba moja kuna watu wameanza kufunga na kuna watu hawaja. Wewe unaona raha gani sasa hivi? Na siku ya kufungua hivyo hivyo kuna watu wanagonga pilau na kuna watu wamefunga. Kuna raha gani hapa? Mtume anasema saumu yauma tasumun, funga ni ile ambayo mnafunga wote kwa pamoja. Walfitru yauma tafturun, na Idi alfitri ni ile ambayo mnafutari wote kwa pamoja. Sasa kamati hizi mbili, sisi tunatoa nasaha kwa kamati zote mbili. Hii ni dini na wala sio siasa. Kamati mbili wanatakiwa wakae pamoja, wakubaliane jambo moja. Hawa waumini hawana matatizo, waumini na wafuasi hawana shida. Shida iko kwenye hizi kamati mbili zinazovutana, kama vile zimekuwa kama timu za mpira au zimekuwa kama vyama vya siasa. Hii sio siasa, hii ni dini, na watu wataulizwa mbele ya Mola wao, kwa sababu hizi taasisi zote mbili zimesajiliwa kuleta mshikamano na kuangalia maslahi mapana ya dini wanayoitumikia. Yaani wewe kusajiliwa ili utumikie taasisi kama taasisi, wewe umejisajili kutumikia Waislamu. Sasa taasisi zote hizi mbili, bahati nzuri ni Ahlu Sunna wal Jamaa wote, hakuna Shia hapo, hakuna Budha hapo, wote ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa nini Ahlu Sunna wal Jamaa wanashindwa kukaa pamoja wakaafikiana? Mambo mangapi Mtume kayaacha kuyafanya kwa sababu ya kuwafanya watu wawe kitu kimoja? Kwa nini unang'ang'ania tu, mimi hapa sitoki, mimi hapa sitoki? Utoki vipi?
Lakini ujue utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani haya mambo yanayotokea kwenye nchi, kwenye Ramadhani, kufunga na kufungua, haya hayakubaliki kiakili wala kisheria. Kwenye mji mmoja, kwenye nchi moja, watu wagawanyike. Watu wanaweza katofautiana nchi na nchi na nchi, lakini haiwezi kuwa kwenye nchi moja na kwenye mji mmoja, wengine wanafunga, wengine wamefungua, wengine wanaswali, wengine wanaswali kesho. Lakini kilichotoa huu mwanya ni nini? Ni katiba ya nchi, kwamba watu fulani wakiamua kufanya hivi wanafanya. Sawa? Hii ndio iliyotubeba mpaka ikatufikisha hapa. Lakini tunakuwa na taasisi zinakuwa na wasa wa kufanya hivyo kwa sababu hakuna kadhi ambaye amepewa mamlaka. Kukiwa na kadhi, haruhusiwi mtu yoyote kumkhalifu kadhi. Haya tunayafanya kwa sababu wengine wanaona kadhi aliyopo ni kadhi wa BAKWATA, mufti aliyopo ni mufti wa BAKWATA, kama mlivyoona kesi iliyotokea mpaka ikatolewa maamuzi. Lakini kama anachaguliwa mufti na taasisi zote wakakubali, na kadhi na taasisi zote wakakubaliana, huyo kadhi au mufti haruhusiwi mtu kumkhalifu, kwenda kinyume naye hairuhusiwi. Si yote mmekubaliana na mmemchagua, hamwezi kumkhalifu. Lakini mwanya wote tunapata kwa sababu ya mambo yalivyo. Kila mtu anasema mimi siko chini ya huyu, na huyu anasema mimi siko chini ya huyu, na huyu anasema mimi siko chini ya huyu. Basi kila mtu anaendesha mambo yake. Lakini sisi tunawaomba, sawa, mambo yote fanyeni, sisi hayatudhuru sana, lakini inapofika kufunga Ramadhani na kufungua, hebu kaeni kwenye hili, huu mwezi mmoja tu upite, alafu kila mtu aendelee na mambo yake. Au nyewe mnasemaje jamani? Mwafanye watu wa nchi moja wawe kitu kimoja kwenye kufunga na kufungua. Hili ndio jambo lenye afya. Hili ndio jambo lenye afya. Kwa hiyo nilikuwa na utangulizi huo ili tupate kujua namna gani mwezi wa Ramadhani unavyothibiti katika kuingia. Lakini kauli ya Imam Shafi, mwezi muandamo ni mmoja. Kauli ya Imam Shafi mwenyewe. Imam Shafi anasema ukionekana mwezi popote unawalazimu wote. Ndio kauli ya Imam Shafi. Kwa hiyo lazima tulifahamu. Mwadhini wetu yuko wapi? Aadhini, alafu tuanze kipande kidogo cha somo letu la leo. Hayupo. Hebu mshtue. Lakini tukianza tena kusoma kitabu atakuwa adhini sasa hivi. Sisi tunakubali kila kamati ina hoja, na hoja zake za msingi na muhimu, lakini Uislamu unataka umoja. Watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu moja wala msifarikiane. Na hapa niliwahi kutoa kisa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na maswahaba, wakafika pahala wamechoka, wapumzike, kwamba tumetembea sana, sasa tupumzike hapa. Kwa hiyo Mtume amekaa, Unajua maswahaba kila mtu ana marafiki, huyu ana rafiki yake, huyu ana rafiki yake, huyu ana rafiki yake. Kwa hiyo kila mmoja ana, huyu na rafiki yake amekaa kule, huyu na rafiki yake amekaa kule, huyu na rafiki yake amekaa kule, huyu na rafiki yake ameenda huku. Sio tatizo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona vile walivyogawanyika gawanyika vile, akawaita wote akasema hakuna kugawanyika, wote kaeni, wote kaeni pamoja. Yaani kule kugawanyika sio dhambi, lakini unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi hata ile watu wakikaa wakae kwa makundi makundi, hao wawili wanazungumza hivyo, watatu wanazungumza, kaeni pamoja. Sasa ikiwa katika jambo linaruhusiwa tu kukaa pamoja ni hivi, vipi jambo ambalo linatakiwa Waislamu waende pamoja na watoke pamoja? Karibu Sheikh kwenye kitabu chetu, alafu kesho tutaendelea. Qala al-muallif rahimahullah rahimana jami'an, kitabu siyam. Anasema hiki ni kitabu kinachozungumzia funga. Anasema washaraitu wujubi siyami thalathatu ashya, na sharti ili saumu iwe wajibu kwako, iwe lazima kufunga, kwanza utimize sharti tatu. Ili ulazimike kufunga, sharti tatu kwako zinatakiwa zitimie. Moja, alislam. Ili uweze kufunga kwanza uwe Muislamu. Asiyekuwa Muislamu hata akifunga saumu yake haiswihi. Walbulugh, na kubaleghe. Ili iwe wajibu kufunga mtu awe baligh. Lakini kama mtu anaruhusiwa mtoto mdogo miaka 7 mpaka 10 afunge, lakini ni wajibu kwake? Sio wajibu. Ulazima unaanza kuwa balighe. Akishabaleghe mtu sasa hapa ataanza kufunga, ni wajibu kwake kufunga. Kuanzia miaka 7 na kuendelea, hawa wanazoezwa kufunga kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala aqlu, na akili. Mtu anafunga mwenye akili timamu. Kwa hiyo hizi ni sharti tatu zitimie kabla hujaingia kwenye kufunga. Kwanza uwe Muislamu, uwe umebaligh na uwe na akili timamu. Shekhe anasema walqudratu ala saumi, na uwe na uwezo wa huko kufunga. Yaani wewe si mtu mzima sana wala si mgonjwa, yaani unao uwezo wa kufanya nini? Wa kustahimili njaa na kiu kuanzia alfajiri ya kweli mpaka linapozama jua, uwe na uwezo wa kustahimili. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo haya ni mambo matatu, sharti tatu hizi ambazo kila atakayezitimiza basi ajue kufunga kwake ni lazima, sio hiari. Leo kuna watu wanaona kufunga ni hiari, yaani Ramadhani inaingia na yeye ni Muislamu, yaani anaamua tu, mimi nikitaka nafunga, nikitaka sifungi. Ukishakuwa Muislamu umeshakuwa baligh na una akili timamu, kufunga kwako ni lazima, sio hiari. Kufunga ni lazima na wala sio hiari. Sasa Hussein, lete kiti, daktari nimemwona kishaingia. Sisi leo tutosheke na hayo matatu, ufafanuzi wa hayo matatu tutakuja kuuanza kesho inshallah, na tumepata maelezo ya awali ya saumu.
Sasa kesho tutaanza kusomesha ile saumu yenyewe. Leo tumepata mukaddima. Tumepata mukaddima. Kwa hiyo darasa letu leo liishie hapo. Darasa letu leo liishie hapo inshallah. Kesho ndio tutaanza na kitabu rasmi. Dr. Tafadhali mashukuru.